Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema kwamba wamekuwa wakisema kwamba wakati mwingine Simba hata naye hubananishwa. Unajua Simba akibananishwa nini kinatokea? Basi leo hii mtu mzima Diamond Platnumz alibananishwa na watu wakubwa hapa, nawazungumzia watu kama Maulid Kitenge pamoja na Zembwela. Bwana, tunatambua kabisa kwamba hawa ni watangazaji nguri kabisa kwenye tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, na kwa sasa tunatambua wanafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV. Kwa hivyo leo hii katika kipindi cha Good Morning Diamond Platnumz alikuwa akifanyiwa mahojiano kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini moja ya vitu ambavyo Simba leo hii alibananishwa ni kuhusiana na swala lake na mzazi mwenza Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli naweza nikasema kwamba baada ya Simba kubananishwa leo hii, Simba alitamani ale nyasi kwa sababu nyama aliweza kukosa. Hayo ndiyo maneno ambayo naweza nikaanza nayo, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa embe bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Lakini kwa bado ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa. E bwana, swala kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz leo hii akiwa anafanya masuala yake kadha kadha kutokana na kuthibitisha lile ambalo alikuwa ameliposti kuhusiana na yeye kuweza kulipia familia 500 kodi za nyumba. Lakini bwana, juzi naweza nikasema kuna ujumbe ambao ulikuwa ukienea kuhusiana na Zari the Boss Lady ambapo aliposti kitu ambacho kilikuwa kikihusiana na Diamond Platnumz kuizungumzia familia yake au watoto wake ambao wapo huko nchini Afrika ya Kusini. Zari amezungumza mambo mengi zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye kiukweli hafikirii kuhusiana na watoto wake ambao wapo huko bila kujali kwamba wanafanya nini. Lakini bwana, leo hii kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz mwenyewe akisema kwamba ikiwa umepita muda kidogo bila kuwasiliana na mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady amesema kwamba leo hii aliweza kufanya mawasiliano naye. Kabla ya hapo alikuwa na hasira kwa sababu ya kile kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini mimi naweza nikasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapendwa kinoma noma, lakini pia vile vile ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa kabisa kwa hapa nchini Tanzania. Pia vile vile Zari ni kipenzi cha watu wengi kabisa. Kwa hivyo leo hii naweza nikasema inaweza ikawa ni bonge moja la taarifa kutokana na kile kitu ambacho Zari ameendelea kukithibitisha kwamba kwa sasa hakuna utofauti wowote ule baina yake yeye na mzazi mwenza huyo Simba. Lakini hayo yote Simba bila kubananishwa na wakongwe wa kazi huenda asingeweza kuyazungumza. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala la yeye na Tanasha Donna na kusema kwamba kiukweli alikuwa amepanga kuweza kumuoa Tanasha Donna kwa 100%. Kwa hivyo kazi ya Mungu siku zote na au mipango ya Mungu huwezi kuijua, lakini waliweza kutarakiana kwa muda kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kutokea, na kila mmoja anatambua kwamba kwa sasa Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawapo pamoja. Lakini pia vile vile akalizungumzia swala lile lile la Hamisa Mobetto kuweza kufanya kazi na Alikiba. Hilo pia akasema kwamba Hamisa aliweza kuomba ruhusa yake kabla ya kuelekea kwenye ufanyaji wa kazi hiyo. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba kwa mwanamke ambaye kwa sasa anazungumziwa na anaonekana kabisa na asilimia kubwa baada ya kuthibitisha kuweza kurudisha mawasiliano yao ambayo kiukweli ilikuwa ikionekana kwamba ni gumzo kidogo, Zari the Boss Lady kwa sasa ni mwanamke ambaye anapewa max au anapewa pointi nyingi kuweza kurudiana na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe anakiri kwamba Zari ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa akimchanganya kidogo kwa wakati mwingine, na hivyo akaona mambo yake hayaendi sawa. Lakini tunakumbuka wote kwamba Zari ni moja ya mwanamke ambaye alikuwa akimkipu Diamond Platnumz na kuonekana akifanya mambo ambayo kiukweli kila mmoja alikuwa anapendezwa nayo. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz masuala yake ya muziki alikuwa akienda sawa kabisa. Lakini kutokana na mambo yote ambayo ameendelea kuyafanya Diamond Platnumz, kiukweli ameendelea kupewa pongezi nyingi, hususan masuala yake ya kujitoa na kuonesha mchango wake mkubwa kabisa katika jamii kutokana na kazi yake anayoifanya. Pia vile vile akawa na kile kidogo ambacho anakipata aweze kugawana na wale ambao kiukweli kutokana na janga hili mambo yao hayaendi sawa. Kwa hivyo Diamond Platnumz kiukweli anapaswa kupongezwa. Pia vile vile mimi nimekuwa nikisema kwamba Diamond Platnumz ni moja ya icon ambayo kwa hapa nchini Tanzania tunapaswa Kuwatazama na kuwafuatilia kwa ukaribu kabisa kutokana na mambo ambayo wanayafanya. Leo hii Diamond Platnumz anatoa msaada familia 500 kuwalipia kodi ya miezi mitatu mitatu. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tushirikiane naye kuweza kutoa taarifa kuhusiana na wale wote ambao watakuwa wanastahili kupewa hizo kodi ili swala hilo liweze kutolewa sadaka kama ambavyo mhusika mwenyewe ameamua kulifanya. Kwa hivyo mimi naweza nikasema swala la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwa sasa limekwenda sawa. Zari athibitisha kwamba mawasiliano na Diamond Platnumz yapo kama kawaida. Pia vile vile Diamond Platnumz mwenyewe amekili na kuthibitisha kwamba pale tu endapo janga hili litamalizika, basi ataelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuseti mambo yake yakae sawa na mzazi mwenza huyo. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.